Sio kila binadamu anaweza kuishi kwa malengo. Watu wachache sana wanaweza kuishi kwa malengo. Watu wengi wamezoea tonga. Watu wengi wamezoea gandarandizi. Watu wengi wamezoea vitu vyepesi vyepesi, instant gratification, kushinda mitandaoni, kulalamika, kunywa kunywa visoda, kunywa vienergy, sijui kubeti, vitu vyepesi vyepesi ambavyo kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo kila mtu anaweza kulala ndani, kila mtu anaweza kuangalia movie, kila mtu anaweza kwenda kuangalia mpira, kila mtu anaweza kucheza magame ndani asitoke, akilalamika tu serikali hii haitimizi wajibu, serikali haiajiri. Kila mtu anaweza kulalamika na kila mtu anaweza kufanya hivyo, eh? Kila mtu anaweza kukaa ndani anasema bwana, sijisikii kabisa, sina mzuka kabisa wa kutekeleza hili, eh? Sina nyenzo, sina rasilimali, sina mtaji, sina mentor. Kila mtu anaweza kufanya mambo haya. Kulalamika tu, bana, kila mtu anaweza bana. Kila mtu anaweza kuahirisha mambo, oh, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Hata kama hakuna sababu tu, bana, sijisikii kabisa leo, inabidi nianze kesho. Kila mtu anaweza kufanya hivyo. Sijisikii, sijisikii. Kila mtu anaweza kufanya hili jambo. Ambayo sio rahisi ni kuwekeza kwako. Sio kila mtu anaweza kuwekeza kwake. Inahitaji majitoleo ili uweze kujikana na uweze kuwekeza kwako. Inahitaji majitoleo, inahitaji nguvu kuweza kuwa uncomfortable na kile kitu ambacho unacho kwenye maisha, kutoka kwenye zone yako ya comfortability na kwenda kwenye zone ambayo ni uncomfortable. Unahitaji kujitolea, unahitaji kujipigania. Sio kila mtu anaweza kusema anaweza kuanzisha leo biashara akaanza kesho mara moja. Ni watu wachache sana wana hiyo ari na nguvu. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya maamuzi chapu kesho wakaanza kutekeleza kufanya kitu ambacho tunakifanya. Nasema nataka kuanza content creation, chap mara moja wakaanza, jambo likaendelea. Sio kila mtu anaweza hivi. Watu wamezoea vitu vya kizembe kizembe sana. Sio kila mtu anaweza kuchukua kozi, akatafuta mentor, akachukua kitabu kipya, akanunua kitabu 50,000, 60,000, akasoma maarifa, afa akachukua maarifa akayaleta katika application. Not everyone can do that. Sio kila mtu. Watu wanataka vile vitu vyepesi vyepesi, eh? Vitu vyepesi vyepesi. Sio kila mtu anaweza kuwa mzalishaji wa maudhui. Kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii almost zaidi ya watu asilimia zaidi ya 90 wana consume content na wazalishaji ni wachache sana. Hawazidi hata 5%. Ni kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa mzalishaji. Sio kila mtu anaweza kuja na product yake kwa ajili ya kutengeneza maisha, kwa ajili ya kusaidia watu, kwa ajili ya kutengeneza pesa. Inahitaji majitoleo, inahitaji nguvu. Lazima uwe katika hili kundi la watu ambao wanajistretch kujitoa katika comfort zone na kuingia katika zone ambayo ni uncomfortable, kufanya vitu ambavyo hawajazoea. Sio kila mtu anaweza akaenda gym akakaa kwa mwezi mmoja, miezi mitatu, mwaka mzima bila kukacha. Inahitaji majitoleo, inahitaji kuwa uncomfortable. Na watu wanasema kwamba chochote kile ambacho ni kizuri katika maisha kinahitaji majitoleo. Mafanikio yanahitaji kuwa uncomfortable. Success is an uncomfortable procedure, sio comfortable procedure. Huwezi kuwa comfortable ukafanikiwa katika jambo. You need to be uncomfortable. Kwa hiyo haya mambo ambayo sio rahisi kwa watu kuyafanya ndio inabidi yawe rahisi kwako. Kula vizuri, kufanya mazoezi, kusoma vitabu, kufanya application, kuwekeza kwako, kuanzisha vitu, kufanya biashara, kufanya content creation, vitu ambavyo vinakutengenezea wewe nguvu ya kuweza kufikia kile ambacho unataka. Hii ndiyo mbegu ambayo tunaenda kuipanda kwako, kuwa mtu unayetoka kwenye comfortable kwenda kwenye comfortability, mtu unayetoka kwenye comfort zone kwenda kwenye uncomfort zone, kwenda kwenye uncomfortable zone. Hii ndio mbegu tunaenda kuipanda tarehe 15 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 12 katika Tutoboe Wote Fest ambayo itakujia live katika Google Meet. Theme yetu inasema jinsi ya kubadilisha maisha yako ndani ya miezi 6. Tutaenda kujifunza namna ya kugundua kusudi lako mpaka ugundue kusudi lako, namna ya kuweka malengo. Kubwa zaidi ni namna ya kuyaishi malengo na kuweza kuyafikia, kwa sababu watu wengi wanaweka malengo lakini namna ya kuyafikia ndio inakuwa issue. Kwa hiyo katika fest hii ya Tutoboe Wote Fest tena kujifunza namna sahihi ya kuishi malengo, kujenga nidhamu, kuyapitia malengo, kuwa na urudiaji wa malengo yako ili yaweze kuingia kichwani, yaweze kuingia kwenye subconscious mind na daima uweze kuyaishi. Niseme tu kwamba watu 50 pekee ambao wataenda kupata nafasi hii Wataenda kubadilisha maisha yao kabisa na itabaki story, kwa sababu maisha yanaanza kubadilika kichwani kabla ya kubadilika mfukoni. Maisha yanaanza kubadilika kichwani kabla ya kubadilika benki. Maisha yanaanza kubadilika kichwani kabla ya kubadilika kwenye jamii. Jifunze kuwa mtu wa kutekeleza kile ambacho unatakiwa kutekeleza, na hiyo utaenda kuipata, utaenda kuivuna kwenye Tutoboe Wote Fest ya Swahili Quest, ambapo tunasema jinsi ya kubadili maisha yako ndani ya miezi 6. Usikose na usichelewe. Ni watu 50 tu wa kwanza ndio tutaenda kuibuka nao. Tumekuwekea link hapo chini, nenda kajisajili na uchukue spot yako ili usije ukasema ulichelewa ama ilikuwa kuwaje. Na hii ni Swahili Quest ambayo imelenga kwenda kubadilisha kabisa mindset yako, kwenda kubadilisha kabisa namna ambavyo unachukulia maisha na kuweza kukufungulia ukurasa mpya ambao utakuwa ni ukurasa wa kwenda kupigania maisha yako, kwenda kutambua kile unachotakiwa kufanya kwenye maisha yako na daima kuziishi ndoto zako. Mimi ni Revocatus Milambo wa Swahili Quest, nikukaribishe sana katika festi hii ya Tutoboe Wote kwa sababu ni maalum kwa ajili yako. Sisi tunakupenda, tunataka ufanikiwe. Karibu sana.